Ninapoishi maisha ya kukubaliana na Mungu, mimi kama Mkristo ninapasa nijue ninao wajibu wa kukubaliana na Mungu. Maisha yangu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yanapaswa yawe ni maisha ya kukubaliana na Mungu. Ninakubaliana naye kivipi Kevi? Ninakubaliana na Mungu ninapoamini dhambi zangu zimesamehewa. Ninakubaliana na Mungu ninapoamini ninahesabiwa haki kwa imani, sihesabiwi haki kwa ajili ya matendo yangu. Ninahesabiwa haki kwa kile ambacho Kristo alinifanyia. Haleluya! Ninakubaliana na Mungu ninapokubali msaada wake kwamba anataka kunisaidia na kwamba kuna uwezesho wa maisha ya ushindi ndani yake. Kuishi kwa kukubaliana na Mungu ni kuachana na jitihada zangu za kutamani kumridhisha Mungu, kumuonyesha kwamba nafaa sana kwa sababu ya matendo yangu. Kuishi kwa kukubaliana na Mungu ni kuamua kupumzika kwamba Yesu Kristo amenifanyia ili nipumzike, na kwamba matokeo ya kupumzika kwangu yatazalisha matendo mema, kama ambavyo Biblia inasema ya kwamba tumeumbiwa ili tuenende kwayo. Haleluya, glory. Kuishi kwa kukubaliana na Mungu ni kuamini kwamba mimi ni kiumbe kipya na kwamba ya kale Mungu ameyasahau. Kuishi kwa kukabiliana na Mungu ni kuishi katika hii huduma ya reconciliation, huduma ya upatanisho, ya kwamba mimi ni messenger, ya kwamba mimi ni mjumbe wa agano, agano lililo bora, haleluya, agano la neema, na kwamba ninapaswa niwapatanishe Mungu, watu kwa Mungu na nafsi yake.